Ajibu ni mchezaji mwenye kwa intelligence ya akili ya mpira. Kwangu mie, kwa Tanzania wote wenye najua wote number one. Hakuna mtu yuko na ile akili ya intelligence kama Ajibu. Ajibu ni mchezaji mwenye kuna ile kitu anaita prise d'information, kukamata information kabla ya mpira kufika na kuamua vizuri. Mchezaji gani hapa anafanya kitu kama hii? Siyaona mchezaji hata mmoja wa Tanzania mwenye anafanya hivi isipokuwa Ajibu. Boban alikuwa na ile quality pia. Boban alikuwa na ile quality, kitu ilikuwa na wakosea wale wachezaji ni nini? Ni power. Okay? Mpira wa sasa speed, nguvu ya kukonga. Mpira wa sasa hakuna mtu wa kucheza kama 70% mi nafanya vizuri wakati ngona mpira. Hakuna tena ile. Unasikia? Mpira wa sasa ni uko na nguvu ya kushambulia, uko na nguvu ya kurudi na kukaba. Boban, Ajibu ndio kitu yenye hawakuwa nayo. Unasikia? Na ile inatokea wapi? Ile inatokea kwa swala ingine ya Watanzania. Watanzania hawataki kazi ngumu.
Ukweli kabisa.
Watanzania, wachezaji wa Tanzania hawataki kuteseka kwa mazoezi. Hawataki. Alipita matimu mingi hapa Tanzania. Kuko ma exercise tunafanya pre-season inatakiwa kufanyiwa vile. Unapaswa kufanya seri tatu. Mesama unafanya moja tu, watu wanakuambia na kichome. Oh kichome, oh hivi na ara wa nini kusudi wasifanye.
Ndio maana inakuwa ngumu pia hata kwenda nje kama Samatta.
Inakuwa ngumu. No, siwezi kusema kama Samatta. Samatta alienda nje.
Anasema tunashindwa kufuata nyayo zake kwa sababu yeye alikuwa anajitoa sana.
Samatta ni mchezaji wa discipline. Samatta anacheza timu ya taifa leo usiku anakamata ndege na anaenda kesho yake kwa klabu yake. Wakati wachezaji mingi wa Afrika, hata sie Kongo, wale wa professional wanapaswa kurudi Jumatatu, ila wanarudi Alhamisi wa nini kwa klabu yao. Akamate kwa siku mbili tatu afanye mambo yake. Samatta ana discipline yake. Ni mchezaji mwenye na ndio maana alifikia pale. Watanzania hapa gisi mimi naona nafundisha mingi hapa. Kweli hawapende kazi ngumu. Unasikia? Sasa hapa Simba, Yanga, Azam, unaona wanakuwa navaa hii manani
Ya vest maalum ya kupima.
ya kataplis ya kupima ile. Sasa na ndio maana unaona sasa kuna kwa wachezaji wengine wanapanda kiasi. Tunaweza kukamata kipande.
Sababu unapewa profile yako ulichokifanya.
Ya, hautadanganya. Hautadanganya. Zamani kama huna hii unakimbia niko na kichome wa nini. Okay, me hii sasa inafanya nini? Inaonesha performance ya mchezaji, uwezo wa fitness yake. Atacheza au asicheze. Na pale sasa jinsi wanajua kuko hii, watu wanafanya nini? Wanajitolea kusudi nifanye hivi. Sino itaonesha niko chini sana. Na njoo kitu na FEISAL. Ukiangalia fitness ya FEISAL na yangu kipindi yangu tofauti. Tofauti. Na njoo maana wachezaji wa Tanzania wengi kuna vitu kama ile discipline. Wachezaji wengi hawana discipline. Tanzania kuna wachezaji wengine ana mechi kesho. Kuna wengine wanaingiza mambo ya ujinga. Kempo kuna hawajitunze.
Hawajitunzi.
Donc ile na njo kitu mimi naona kina block tena zaidi wachezaji wengi wa Tanzania. Discipline ya kazi na kukubali uzito wa mazoezi. Wengi hawana ile nani.
Naam.